Niko na mchezaji mwenzangu, Mtanzania mwenzangu Nova. Ningependa kumuuliza maswali yangu matatu ama manne. Nova, unajisikiaje kuungana na timu ya taifa?
Kwanza kabisa najisikia vizuri kwa sababu tumekutana tena kwa mara nyingine kama vijana, kama watu ambao tumetoka kufanya vizuri katika mchezo uliopita. Ni furaha tena kukutana katika mchezo huu wa kirafiki, na mimi ni mchezo ambao unatufanya tuendelee tujione tupo katika nafasi gani ya kuweza kushindana tena katika kufuzu kombe la dunia. Nafikiri hiyo ndo lengo kubwa sana la kuwa katika kempu hii ya sasa hivi.
Sawa, nakazia hapo kuliposema katika maandalizi haya pia tuna focus na maandalizi yetu ya AFCON. Mimi kwa upande wangu naweza nikakuuliza tena swali lingine. Tuna mchezo mbele yetu na Sudani. Huu mchezo kwa upande wako wewe kama wewe mchezaji unauzungumziaje na unauonaje na utatupa picha gani hapo mbele?
Nafikiri ni mchezo muhimu kwa sababu pia utatoka katika nafasi nzuri kwenye viwango vya FIFA. Nafikiri na kila mchezaji aliyekuja sasa hivi nafikiri anataka kucheza huu mchezo kwa sababu pia utamweka katika nafasi nzuri kuwepo tena katika kikosi kinachokuja cha kufuzu kombe la dunia. Kwa hiyo nafikiri mwalimu na wachezaji wako tayari, lakini mwalimu nafikiri atakuwa na maamuzi ya mwisho, lakini ukiangalia katika mazoezi yetu ya leo kila mtu unaona yuko tayari na tuna furaha kuwa katika timu yetu ya taifa, lakini tuko pamoja katika kila mchezaji. Kwa hiyo nafikiri ni jambo zuri na kempu ina maana kubwa sana kwetu.
Okay, sawa, swali langu la mwisho. Kocha amechagua wachezaji wengi vijana na wengi wengi wageni, japo sio wageni, walishakuwepo kipindi cha nyuma ila hawakuitwa muda mrefu timu ya taifa. Lakini kwa sasa hivi mwalimu ameamua kuwaita na amewaamini na amewafuatilia katika vilabu vyao. Kuna wengine walikopo nje kama tukizungumzia Majogoro, tukimzungumzia kijana Saduni naye ambaye anacheza hapa Tanzania, ukiwaangalia na hawa vijana wengine ambao tuko nao. Wewe unawazungumziaje ujio wao kwao?
Kwanza kabisa nafikiri ni kila Mtanzania anawafahamu wachezaji hao kwa sababu tayari washa kufanya vizuri katika ligi ya Tanzania na ni wachezaji ambao hakuna mtu ambaye ana doubt kuhusu uwezo wao. Nafikiri ni wachezaji ambao wako kwenye top kabisa. Na kitu kingine ambacho kinatupa furaha zaidi, tumewakuta bado ni watu wako salama na wazima na wako katika position nzuri zaidi ya tuliokuwa tumewazoea nyuma. Kwa hiyo nafikiri ni muda mzuri na muda sahihi kwa mwalimu kuwateua katika kikosi cha timu ya taifa. Nafikiri watakuja kuongeza nguvu na tukijumuisha na wengine ambao walikuwa kwa muda mrefu, nafikiri tutapata kitu kizuri ambacho kitaifikisha Tanzania katika sehemu nyingine zaidi.
Mimi naweza nikasema kwamba anaweza akatuaga kwa Kiingereza Novatus, kwa sababu juzi tu hapa ametoka kutoa darasa. Kwa hiyo anaweza akatuaga kwa Kiingereza.
Thank you so much and I'm happy to be in Tanzania again. See you in Saudi Arabia.
Saudi Arabia.
Thank you so much.
Okay, see you soon. Bye bye.